Ombi la pili ambalo Simba wameliomba, matokeo yote ya mchezo ambao Mohamed Damaro Camara amecheza akitumikia Young Africans yafutwe. E bwana, sakata la Damaro, mchezaji ambaye anachezea klabu ya Yanga kwa sasa, limeendelea kuchukua sura mpya kutokana na kile kitu ambacho mpaka sasa kinaendelea, na kubwa zaidi watu wameshaanza kudiskasi, watu wameshaanza kuzungumzia manake sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja anajaribu kujiuliza kuhusiana na kinachoendelea hasa kwa sasa. Lakini mwandishi wa habari na mchambuzi kutoka pale EFM Wilson Oruma ameandika kuhusiana na ishu inayomuhusu Damaro. Sasa nataka nikusomee jinsi ambavyo Wilson Oruma akaweza kuandika, nami nanukuu kama alivyoandika. Anasema Simba Sports Club wanajiandaa kuandikia TFF kuulizia kuhusu uhalali wa mchezaji Mohamed Damaro Camara kutumiwa kama mchezaji mzawa na sio mchezaji wa kigeni. Kwa mujibu wa taarifa, Simba Sports Club wanaona taratibu za nchi zimekiukwa wakati mchezaji Mohamed Damaro Camara anapewa passport ya Tanzania. Na hata hivyo, kwa mujibu wa kanuni za FIFA, mchezaji kumiliki passport peke yake hakumfanyi awe amekidhi vigezo kucheza mpira kwenye timu ya taifa au klabu kwenye shirikisho la mpira Member Association anaotaka kuhamia. Mchezaji anapaswa kupeleka maombi FIFA ya kubadilisha shirikisho la mpira kwa maana ya Member Association, then anatakiwa kusubiri apokee uthibitisho wa kimaandishi halafu ndo anaweza kuruhusiwa kucheza. Taarifa zinadai Simba Sports Club wana wasiwasi haya hayakufanyika, hivyo wanawaandikia TFF wakiomba. Swala la kwanza ambao Simba wanaomba, usajili wa mchezaji Mohamed Damaro Camara asimamishwe mara moja. Ombi la pili ambalo Simba wameliomba, matokeo yote ya mchezo ambao Mohamed Damaro Camara amecheza akitumikia Young Africans sawa, yafutwe. Ombi la tatu, watu wote ambao wamehusika kwenye hili sakata wachukuliwe hatua mara moja. Ombi la nne hapa anasema, alafu kopi ya hii barua wanaipeleka FIFA kuomba uchunguzi wa haraka wakidai uadilifu wa mpira wa miguu Tanzania upo kwenye mashaka makubwa. Hii ni kutoka ndani ya viunga vya Msimbazi. Sasa mara baada ya kuandika mambo manne hayo ya msingi, Wilson Oruma amesema note, yani zingatia. Kwa mujibu wa taarifa, mchezaji Josephat Bada ambaye naye alipewa passport ya Tanzania sawa na Mohamed Damaro Camara wakiwa na sambamba na Emmanuel Keyekeh, lakini kwa upande wa Josephat Arthur Bada alitumia passport yake ya Ivory Coast wakati anakuja Tanzania kucheza na Yanga akitokea kwenye timu ya JS Kabylie, mchezo ambao ulichezwa pale kwenye uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Kwa taarifa ambazo unazipata sasa zimeendelea kuchukua sura mpya kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na Mohamed Kamara kwa maana Damaro ambaye anafahamika almaarufu sasa kama Damaro, Mohamed Damaro kama ambavyo anafahamika. Sakata anazidi kuwa kubwa, yani hali inazidi kuwa tete kuhusiana na kile kitu ambacho kimeendelea, na watu wengi wamekuwa wakitoa maoni tofauti kuhusiana na swala la Damaro, lakini mmoja kati ya watu ambao walitoa maoni hayo pia ni Ally Kamwe mwenyewe ambaye ni afisa habari wa wananchi Yanga. Ally Kamwe naye alitoa mtazamo wake kuhusiana na ile sakata, yeye akisema kwamba hakuna mtu ambaye atalijibu hilo swali kwa sasa. Wao wana focus zaidi kwenda kukipiga pale kwa maana ya Zanzibar kwenye dabi ya Kariakoo. Manake inaonekana kuhusiana na swala ambalo linamzungumzia Swala ambalo linamzungumzia Damaro ni kwamba Simba ni kama anaenda kuwatoa watu, wanataka kutoa watu njiani ili wasijadili hilo swala au watu wakafocus kwenye jambo ambalo halina maana. Lakini yote hayo yanazungumzwa kuhusiana na Damaro kwamba mambo mengi yalikuwa hayajafuatwa. Sasa swala la msingi ni kwamba itakuwaje mwisho wa siku? Damaro kweli ni kwamba mpaka mambo yote yanafanyika ni kwamba kuna taratibu zilikuwa hazijafuatwa, au ni kwamba ni basi tu mtu kajisemea tu, lakini kuna taratibu zimeshafanyika. Lakini lisemwalo mara nyingi unasema lisemwalo lipo, na kama halipo basi li njiani laja. Sasa hebu tufahamu kuhusiana na hicho kitu ambacho kinaendelea kwamba je, kina ukweli wowote? Nadhani ni jukumu sasa la TFF, hawataki kuendelea kukaa kimya, wanatakiwa watoke na kutoa ufafanuzi kwamba bwana, taratibu zote zilifuatwa, pengine hata ile barua hii ndo hii hapa ilitoka kwa sababu au Damaro mwenyewe akasema bwana, nimepata hii barua hii hapa, umeelewa? Irudishwe kutoka FIFA ili kuondoa ile taharuki ya kile vitu ambavyo vinaendelea mpaka sasa. Lakini sasa hivi jambo ambalo limekuwa gumu sana na kila mmoja anajaribu kufikiria tofauti ni kuhusiana na masuala ya ubadilishwaji wa uraia ambao ulifanyika. Je, umefuata sasa taratibu kwa upande wa mchezaji mwenyewe kuwa mchezaji ambaye kwa maana anaruhusiwa kucheza kama local player au kuna kitu kingine tofauti? Kwa hiyo kuna kitu ambacho hapo itabidi kikae sawa. Sasa kwa upande wa TFF itabidi watoke watupe ufafanuzi, lakini pia kwa maana ya Damaro mwenyewe ambaye atuambie pengine aliomba na akapewa ujumbe kabisa na kwa maana ya ambao unamruhusu kucheza na taratibu kama hizo. Na vipi sasa kama ataweza kutumika timu ya taifa, manake atakuwa tayari. Lakini kitu ambacho pia kinatia mashaka ni kuhusiana na Arthur Bada ambaye aliomba naye kupata uraia. Ni kwa nini yeye ametumia passport ambayo ni ya nchi yake ya awali kwa maana Ivory Coast? Kwa nini imekuwa hivyo? Je, kwa hawa watu watatu hawa, kwanza watu wote waliomba kwa maana pamoja waliomba wote kwa pamoja kwa njia ya kuomba kuwa raia. Je, walikutana wakashauriana? Ni nani aliyerahisisha mpango na ilikuwaje, kwa malengo gani na ilikuwaje? Yaani kuna maswali mengi katika haya, na hilo swali linakuja kwa ukali au kwa swali gumu ni kwa sababu ya Arthur Bada. Kama alikuwa na nia thabiti kabisa ya kwamba anataka kuwa raia wa Tanzania, why alienda kutumia passport ya Ivory Coast ambayo kitafsiri unapoenda kutaka passport ya timu nyingine manake ya nchi nyingine, manake ni kwamba umeshaikana nchi yako. Kwa nini kairudia? Je, kuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinamlazimisha kwamba aombe uraia ili anufaike nacho, lakini baada ya kuondoka anaona kama sio issue tena, manake huenda ilikuwa sio nguvu yake, inaweza kulikuwa na mtu mwingine alikuwa na force kifanyike hivyo. Kwa yote katika yote, bwana mzee wa Jambia kaandika jambo hapo kuhusiana na Mohamed Damaro Camara kwamba Simba wanakusudia huenda mpaka sasa tunavyozungumza wakawa wameshaandika barua na wameshapeleka TFF kwa ajili ya kupata majibu ya kuhusiana na mchezaji ya Damaro. Kama alichezea Yanga michezo mitano, basi pointi 5 za Yanga, pointi zaidi ya 15 za Yanga itabidi ziondolewe. Kama minne, kama mitatu, yote itakuwa hivyo, na ndicho ambacho wanakitaka Simba. Lakini kuna madhara mengine ambayo yanaweza katokea FIFA endapo kama Simba wakienda kupeleka FIFA, huenda shirikisho la soka nchini pia likachukuliwa hatua kali kutokana na haya ambayo yanaendelea sasa. Huenda huu ukawa ni mvurugano mkubwa ukiachana na ile hatuchezi ambayo ilikuwa na hoja zake, lakini mgogoro ambao unaenda kutokea sasa hivi kwenye ligi huenda ndio ukawa mgogoro mkubwa kuwahi kutokea nchini, hasa ukihusisha mchezaji ambaye Alibadili uraia, lakini ikihusisha pia timu ambayo ilimchukua mchezaji huyo kunyang'anywa pointi, lakini pia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kama itabainika ilifanya makosa, maanake FIFA wanaweza kachukua hatua zaidi kwa timu hiyo. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vitahusisha, na ndio maana nasema huenda huo kama Simba kweli watachukua hatua ya kwenda kufanya hicho kitu, huenda ikawa ni mgogoro mzito ambao hujawahi kutokea. Ukiachana na ile hatuchezi kwenda mpaka kasi tafsiri zikatoka, lakini huu unaweza ukawa mgogoro zaidi ya ule ambao mlishawahi kuona. Ngoja tusubiri nini ambacho kitatokea na tutafahamu zaidi. Lakini mzee wa Jambia Wilson Oruma yeye kaandika andiko la kuonyesha kwamba huenda Simba wakaenda kuchukua hatua zaidi ambayo mbele yake Yanga wanaenda kupata madhara makubwa ya kupokonywa pointi zile ambazo katika michezo ambayo Mohamed Damaro Camara alishiriki, basi panga la pointi zitaenda kukatwa. Si nini ambacho kitatokea, kanuni zinasemaje? Basi yote katika yote tuenda kuyashuhudia. Lugano Isa ndio jina langu, mpaka wakati mwingine subscribe channel hii uendelee kufuatilia na kujua nini ambacho kitaendelea na mambo mengine kama hayo. Mpaka wakati mwingine, chao.